Maonyesho haya yamenisaidia kukutana na watu tofauti tofauti, yamenisaidia jinsi ya kutangaza biashara yangu. Ukiachana na social media, nimekutana na watu wengi ambao pia wamependa bidhaa zangu. Nimepata watu ambao wananunua kwa jumla, manake naweza nikasupply mikoa tofauti tofauti, nikasupply nchi tofauti tofauti, kwa sababu bidhaa ninazoziuza ni za asili na zina uhitaji sehemu nyingi.
Mimi ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa Kijana Nahodha kutoka mkoani Morogoro, na kupitia maonyesho haya ya Sabasaba tumeweza kukutana na wateja mbalimbali, na tunashukuru sana Kijana Nahodha kwa fursa hii, kwani imeweza kutukutanisha na wafanyabiashara wakubwa ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Vile vile tumeweza kukutana na wajasiriamali ambao wanapenda kuanza kilimo hai, kilimo ambacho hakina kemikali. Biashara yetu sisi tunatengeneza mbolea kwa kutumia mabaki ya chakula pamoja na vinyesi vya wanyama. Hivyo kwa kutumia ubunifu huu tunakwenda kumsaidia mkulima ambaye anazalisha kwa gharama kubwa kupunguza gharama za uzalishaji kutokana kwa sababu anatumia mbolea ambayo inapatikana kwa gharama nafuu.
Tuliona fursa katika uchumi wa bluu, tukaona hii fursa itatusaidia kuweza kujinyanyua kiuchumi na pia kusaidia jamii yetu, hasa hasa akina mama wale ambao wanalima mwani, na pia kunyanyua soko la mwani kutokana na kwamba mwani unauzwa kwa bei ya chini zaidi Zanzibar kulinganisha na mataifa mengine.
Maonyesho ya Sabasaba yamenifunza mengi kwa sababu nimeweza kujitangaza na nimepata wateja wengi ambao nimewapa namba zangu za simu na wao wamenipa tenda. Nikirudi nyumbani kwangu nikaendelee kutengeneza viatu na niwasambazie.
Vijana Nahodha ni vijana ambao wanawezeshwa kupitia USAID na wadau wengine, na kupitia mradi huu vijana wametengeneza bidhaa nzuri. SIDO inatoa huduma kwa wajasiriamali na vijana ni mojawapo ya wajasiriamali. Na katika banda la SIDO vijana hawa wanapata uzoefu kutoka kwa wenzao, lakini si hivyo tu, wanapata mafunzo na wanapata fursa mbalimbali ambazo zinawezesha kuyafikia masoko kwa rahisi. Kwa hiyo katika viwanja hivi vya Sabasaba vijana hawa wameweza kukutana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
Kijana Nahodha,